Pigo kubwa kwa watahiniwa waliofanya mtihani wao wa KCSE mwaka 2025, tume ya KNEC ikitangaza mabadiliko mapya. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Huku shughuli nzima ya usahihishaji karatasi za mitihani ya KCSE mwaka 2025 kumalizika mapema wiki hii, watahiniwa takriban 996,078 wakiendelea kusubiri matokeo yao kwa hamu na gamu. Wizara ile ya Elimu ikishirikiana na tume ile ya Kenya National Examination Council imetangaza University Entry Grade mpya, na hili litakuwa ni pigo kubwa sana kwa wanafunzi ambao walitarajia kujiunga na vyuo vikuu kupitia gredi ile ya C+, kwani KNEC imetangaza kufanya mabadiliko kutoka C+ ya 46 points hadi B- ya 53 points. Kwa hiyo haya ndiyo mabadiliko ambayo yametangazwa na kuthibitishwa na Kenya National Examination Council. Hii ni mara ya kwanza Wizara ya Elimu kufanya mabadiliko hayo makubwa, ikitoa ikisema kwamba kile ambacho kiliwasukuma kufanya hivyo ni idadi kubwa ya wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani huo, na vyuo vikuu vingi hapa nchini vimeendelea kushuhudia msongamano wa wanafunzi ambao kila mwaka hupata zaidi ya grade ile ya C+. Ndizo taarifa za hivi sasa. Mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Je, unalichukuliaje swala hili la KNEC kutangaza new grade university entry kutoka C+ hadi B-, kipindi ambapo basi matokeo hayo yanatarajiwa kutolewa wakati wote kuanzia hivi sasa, haswa hapo kesho mnamo tarehe 22 siku ya Jumatatu, ambapo basi waziri yule wa elimu anatarajiwa kutangaza matokeo hayo katika jumba la mitihani wa Usapa jijini Nairobi, kama alivyoahidi mapema kwamba atayatoa ama kutangaza matokeo hayo kabla ya msimu ule wa Christmas. Ndizo taarifa za hivi sasa. Tutakuwa na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.